Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano. Guys, kuna hii story yenye inaendelea kuenea kwenye Twitter. Actually ukienda kwa Twitter ndio sasa ina trend number one in Kenya. Na ni story ya Apostle Ken Malukae. Apostle Ken Malukae na Roselyn Katungwa ambaye ni Kamba gospel artist musician. Na watu wamekasirika sana Facebook, TikTok na Twitter. Watu wamekasirika sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu apostle walienda wakafanya hivyo akiwa na huyu gospel artist musician ambaye ni Katungwa, wakafanya hivyo na wakafanyana, si unajua huko nyuma, si mbele, si mbele, huko nyuma, alafu wakajirecord. Alafu sasa imagine huyu ndio bibi ya pastor, huyu ndio bibi ya Pastor Ken. Angalia vile ni karembo, yaani kamtu kanakaa kachungwa, yaani shape huyu bibi ya pastor amebarikiwa nayo, pesa ako nazo, eh? Muangalie tu vile ako smart, magari anaendesha ya kila aina. Pastor ako na pesa sijui kama nini, lakini shetani ni nani? Imagine bibi ya pastor ndio amefanya hizi nini zienee kwenye mitandao. Na wako na watoto, wako na watoto wanatoshana kama mimi guys. Huyu pastor akiwa na nani, na Riziki, bibi yake anaitwa Riziki, bibi ya pastor anaitwa Riziki. Okay, watu wanakasirika kwa sababu kuna watu wananiambia nisiongelelee hii story guys. Yes, I may not talk about this, lakini remember, angalia ndio ina trend. Angalia hii ni Facebook, iko na 1.1 na ni ya leo tu. Katungwa breaking news 1.1. Ebu chekini. Ebu mcheki. Ukiangalia imetrend, manze imetrend kila mahali. Si eti mkuja hapa kuniambia niache kuongelelea hiyo story. Wakati ambao wao ndio walijichukua picha hizo mavideos. Mimi sikukua. Unasikia tu Pastor Ken akisema tunaonekana. Katungwa anasema eh. Wanaenda wanaanza kufanya hivyo jamani. Wewe hata kama ni wewe upate bwanako ametrade na mtu mwingine unaweza sikia aje? Wacheni tuongee hii maneno ndio sasa kila watu wenye wako kwa married they will remain in marriage. Waache mipango za kando. Mimi hata kama ni bwanangu namwanika tu. Namwanika tu. Na ndio maana unaona watu wengi wamebaki kukua single, hawataki drama. Wanaume hawatosheki, wanaume hawatosheki. Na mimi nilisema afadhali tu nikae single, lakini nikae na peace of mind. Afadhali nikae single na nikae na peace of mind. Mimi sitaki mambo ya wanaume, hapana. Sitaki kabisa. Imagine kama pastor mzima anaweza fanya hivyo. Huyu pastor hata ndio nahurumia. Unajua Katungwa hana shida. Pastor utasimama mbele ya church uambie watu nini? Angalia vile bibi yako ni msmart, ako na figa, amebarikiwa na kala, ni zile hata huyu bibi yako siwezi mlinganisha na Mwarabu yeyote hapa. Ako na kala ya dhao, ako na figa, ni kama size 8. Mimi hata vile nilimuona nilikuwa nasema ni Bahati Bukuku. Sasa wewe pastor, mbona na ni wewe ulirecord? Yaani unatoka tu hapo unaenda una set simu, unauliza Katungwa, tunaonekana. Katungwa anakuambia mlikuwa mna record wae. Ndio maana nimeamua kutredisha hii kitu pia mimi, ndio fans wangu wajue kurekodiwa wakifanya hicho kitendo ni vibaya, sio vizuri kabisa, ni vibaya. Usiitikie kurekodiwa mkifanya hiyo kitendo. To make the matter worse, yani unaenda na bwana wa wenyewe, unajua ako na mtu, unajua ni pastor, alafu muna record. Like seriously, mimi hata nasema vitu zenye zinaendelea Kenya sio za kawaida. Mbona mtumie huko kwingine? Huko kwingine ni kwa kazi ingine, tumieni huku mbele kwa hiyo kazi. Alafu hey, yani nyinyi mnafikiria hizi mambo zenye zinaendelea Kenya ni za kawaida guys. Hebu tuongeleshane sasa. Angalia, tuanzie tu na Shakahola. Niambie ni watu wangapi wamepotelea huko. Niambie ni watu wangapi wenye walipotelea Pwani University. Nyinyi mnakumbuka River Enziu kweli?
Wale watu walikuwa wanaenda harusi, wenye walikuwa drowned na nini na maji, sijui walikuwa watu wangapi. Yaani vitu mingi zenye zinaendelea Kenya hata huwezi elewa ni nini manze. Mimi kama mimi sina bwana, si ndio? Lakini nimesikia vibaya sana. Ndio maana mtu anasemanga afadhali kukaa single. By the way, let me tell you something. Kukaa single ni kitu ya ni poa sana. Kwa sababu mwanaume hata kuwa anaenda kulala nje anakuja kesho kama amelewa. Unaanza stress. Mwanaume hata kuwa anaenda anakuja kwa nyumba saa 8, saa 7. Mwanaume hutakuwa unafua nguo unapata masidi zenye zimetumika kwa nguo. Mwanaume hutakuwa unafua nguo zake unapata receipt ya lodging kwa mfuko. Ukikaa maisha ya single, hai utakuwa mbali, utaenda mbali, jua hutakuwa na stress. Lakini mimi siwezi kaa single, lazima nitafute bwana we. Afadhali anicheat lakini anipee watoto. Mi by the way guys, ile kitu natakanga ya maana ni watoto. Mi natakanga tu watoto wanne na bas, nafunga chapter. Si lazima hata nikae na bwana. Mimi hata mtu anaweza nipea watoto na nimtoke. Na vile mamangu anapendanga watoto we. Mnajua by the way kwetu tuko watatu, I'm the first born. Sister yangu ako form 1, brother yangu ako class 3. So sisi tuko tu watu watatu. So sasa nasemanga vile mamangu naonanga akipenda watoto wa wenyewe. Sasa ile siku mimi nitakuwa na watoto, hata sitakuwa na stress, mamangu ako hapo. Na sisi nikiwa na sistangu maybe at a time tutakuwa tumeolewa, maybe brother angu anaweza enda America, we mamangu atabaki hapo peke yake. Si nitamzalia watoto halafu nipeleke. Na mimi nitafute pesa, bora nihakikishe watoto wangu wako na doo. Ai wakiniuliza daddy ako wapi, we nawaambia hebu acheni hizo story. Juu ile mambo yenye inaendelea we. Imagine unakaa na bwanako si mnakumbuka story ya Pastor Dishon, Kikuyu Gospel Artist Dishon na Pastor Elizabeth. As we speak, Pastor Elizabeth ni late. Mnakumbuka nini Brenda na DJ Dela. Continue resting in peace, Brenda. Aya, mnakumbuka story ya nani? Huyu DJ mwingine, sijui DJ Brownskin na Sharon. DJ Brownskin anaambia tu bibi yake mix them, gather them. Yaani unaangalia bibi yako akikunywa sumu, like seriously, eh? Bibi yako mwenye amekuzalia watoto. Mimi nimejifunza mengi kukua YouTuber. Ha, unafunguangwa akili my friend. Mimi nimefunguliwa akili sana. Kwanza mimi sitakangi mambo ya urafiki na mtu. Hapana. Ndio maana unaonanga tu napenda YouTube. Afadhali niwatafutie umbea niwaekee hapa kwa YouTube. Lakini mambo ya marafiki we, you better have a genuine enemy than a fake friends. My friend, marafiki wako wengi sana wenye wamejivalia mbuzi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Woo, woo, woo. Kumbe ndani ni mbwa mwitu. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Eh, eh, eh. It's been a long day without you my friend. Mimi by the way, rafiki yangu mwenye najua hawezi akanidisappoint ni Mungu peke yake. Mungu peke yake. Juu pia mimi naonanga watu wengine wanadisappointiwa na biological parents, biological, sisters and brothers, relatives, cousins. We. Nakwambia mimi nimejifunza mambo mingi sana. We ukitaka tu kuishi na amani, wachana na mambo za watu, wacha kuongea ongea na watu. Unaenda unaongea na rafiki yako, kesho unaona huyo rafiki yako akiwa na adui yako, ule mwenye unaita your enemy. Hata sijui ni Rose Muhando ama ni nani aliimba ule wimbo wa anyway, ni sawa guys, lakini Story ya Katungwa imetrend kila mahali. Nimewaambia hiyo video iko kwa The Ivano TV pale kwa Telegram. Endeni Telegram muone. Kuna ile video yenye sijaweka, siwezi weka hiyo kwa sababu ai, hiyo imenivunja moyo. Nimeweka tu moja hiyo ya nini. Kwa hivyo endeni Telegram muangalie. Tutakuwa tunaweka video hapo zile zile chafu chafu hapo Telegram. And guys, another thing please, in case you are new to our channel, we urge you to subscribe to our channel, share, like and turn on the notification bell. Tutakuwa tunachanganya mambo, sio kuongea kila saa mambo ya Gulf. Tutakuwa tunaongea about investing, saving. Kama ni jobs za Almarai nikisikia nakuja nazitaja hapa, kama ni position, kama ni requirements, kama ni jobs za security, kama ni za baristas, kama ni za bouncers, kama ni yani, tutakuwa tunachanganya hizo vitu zote. Nikipata connection za Kuwait, kama ni jobs za kuapply, kama ni au pair unataka, nikipata mtu tunafanya show, kama anatuelezea vile yeye alipata hiyo kazi ya au pair, because I have so many friends wenye wako Germany, Hillary. Yeah. So guys, we urge you to subscribe and let us know what you think about that video ya Katungwa na Apostle Ken Malukai. And guys, enda tu Facebook tafuta Roselyn Katungwa viral video ama Roselyn Katungwa breaking news. Aya, ama uende tu kwa TikTok utafute Roselyn Katungwa viral video. Utaona mambo imechemka. Sio mimi naongelelea hii mambo, lazima niongelelee to sharpen my fans eh. Wasikuje wakarekodiwa alafu mimi nilifikiri hii kazi ni Team Strong tunafanyanga, kumbe gospel artist, kumbe apostles bado wako kwa hii mix. Anyway, ogopa Kenya, ogopa Africa, ogopa Kenya, ogopa West Kenya.